Kendrick Lamar nyimbo yake imetumika kama soundtrack mule ndani. Jamaa akashawishika. Sijui kama walilipana before, lakini alishawishika mpaka akatweet kwamba wanangu we, kitu mlichokifanya mwanangu natamani yani Vision 2 na mimi nipate kazi ya ujambazi. Si unanifahamu vizuri? Lakini kiukweli tunakuja katika filamu yetu ya Bongo, katika industry yetu ya Bongo, sisi katika kuandaa hii story kuna wimbo tuliupenda Bongo. Tukasema tumekataa kuwa kaa kama mnavyosema. Ndio tunataka kutoka kwenye chungu hichi, hatutaki kuwa kaa. Tukawafuata. Mimi nilimfuata Mkubwa Fella. Kaambia bwana Mkubwa, kuna wimbo tumeupenda. Wimbo unaitwa ule Madawa, walifanya watu wa Mchiriku. Kwa nini tuliamua tusichukue hiyo? Tuchukue mfumo, ni mziki pekee East Africa Mchiriku unapigwa Tanzania. Yeah? Tukamwambia bana tumependa hii kitu Mchiriku. Kwanza tulimuona Izemani akatuconnect bana, no, mimi siwezi kutoa go ahead yoyote mpaka tumpate Mkubwa Fella. Tukamfuata Mkubwa Fella, nikamfuata mpaka kwake kule, nikakutana naye katika mheshimiwa kwenye nani, kwenye sehemu yake ya kazi pale, tukamwelezea nia yetu ya dhati, tukamwambia bana Mkubwa, kiukweli ninachokiongea hapa ndo nilichomwambia, hatuna pesa ya kukulipa, lakini cha kukupoza kipo shehe wangu. Na hii dream ya hii kitu mzee, we mwenyewe ni shahidi, tumeshafanya kazi zenu za Wasafi kupostiana na nini, si mgeni kwako, au sio bana? Unasema kizuri kula na nduguyo. Tumekufuata, najua huwezi kutuangusha. Tunahitaji bana tutumie hii nyimbo, tunataka kutumia sehemu mbili tu. Kuna kapati kadogo tu ka sekunde 35 kwenye movie, na tukaipa sema ikipanda majina pale watu wausikilize wimbo waujue, kwa sababu tuna vision ya kuipeleka mbali huko kwenye nchi za watu. Watu wataipenda nyimbo, watarudi, watavutiwa na nyimbo na watavutiwa na nini? Na film. Ndugu yangu tuzungushana, Mkubwa Fella, pigia simu, baba naomba niruhusu, baba naomba niruhusu, baba naomba niruhusu, mpaka nakwambieni tunaamua siku ya kwanza kabisa tunaingia location. Nikamtumia message, nikamwambia Mkubwa Fella, naingia location siku ya kwanza, siku inayofuata ndio siku ya nyimbo naomba kuitumia. Kimya, piga simu, piga simu, piga simu, kimya. Mpaka ikabidi director atoe wazo, akasema no, kwani hatuwezi kufanya sisi? Hatuwezi kufanya. Kama hiyo imeshindikana tutafute njia nyingine. Kuna msanii yuko chini ya Timamu anajua kuimba, Ada akapewa concept ya filamu ilivyo, kwamba tunataka wimbo wa namna hii. Sasa akaingia studio, ikabidi ile scene tuivushe. Toka tulivyovusha ndio tulipoanza kupata matatizo ya kushoot. Kwa sababu gani? Tulipanga kutokana na hii na filamu yetu ina continuity ambazo ni ngumu mno. Mkienda mbele kurudi nyuma, kwa sababu kuna damu, yani kuna, unajua ukiingia dosari ndogo kuja kuclear huku ni mtihani. Kwa sababu jinsi ilivyokuwa schedule ilivyokuwa imepangwa na director na Chidiruba assistant director ilivyokuwa imepangwa vizuri kwamba tunaenda day by day. Kwa siku tulikuwa tuna shoot scene tatu tu. Lakini hizo scene tatu unaweza kukuta hatumalizi kwa sababu setup yake ilivyo, performance zilivyokuwa zinatakiwa ziwe za tofauti kabisa. Basi lakini wakati ametoa wazo hilo pia nilikuwa namsumbua tena Mkubwa Fella. Bana at least hata atoe go ahead bana, vijana fanyeni, kwa sababu sisi ni Watanzania wenzako, tunaanza. Ndio tumeanza kumiliki sasa hivi milioni 1, milioni 2, Mkubwa Fella hatuwezi kukulipa. Sizungumzii kwa ubaya, lakini naizungumzia kwa hii kwa wasanii wote wa Bongo Flava na manager. Sometimes jamani, hata movie za nyumbani zinapendeza zikitumia soundtrack za nyumbani. Uongo waandishi wa habari? Semeni kama ni hivyo tuache. Nikae inapendeza. Tumezoea tukuona kila filamu ya Bongo ikienda kwenye scene za klabu ni nyimbo za nje. Kwani huko hamna Jux atengenezaje nyimbo za klabu jamani? Mondi atengeneze nyimbo za klabu? Wanatengeneza. Lakini kwa nini hatuzipendi ama ni ushirikiano hakuna? Kama tunaamua kuivusha Tanzania katika upande wa sanaa kwa ujumla, kuanzia kwenye muziki, wenzetu wamejitahidi mpaka sasa hivi wanasapotiana. Bongo Movie na sisi tuamke, tusapotiane. Sawa bana. Kwa hilo kiukweli naombeni sana mnaomiliki hizo nyimbo zenu. Mtu akija anaomba kufanya kitu, mruhusu, kwa sababu ni Mtanzania mwenzako na wewe mule ndani pia bado nyimbo yako inaendelea kuishi. Kwa sababu uzuri wa film leo hii mtu anaweza ikaprimiwa leo na ikaachiwa, lakini kila mwaka kizazi kikija, kwa sababu sisi tuna kidogo kuna njia tofauti na director anataka kuitumia kwa ajili ya kubaki katika history na nini. Kwa mfano ya IMDb tunaingia tayari na tupo. Kwa hiyo ni kule ambako mtu akiingia tayari atakuta database zote za filamu ilikuwaje, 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 ipo inapatikana.
Jamani Kutokea Tanzania mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima. Tunapindua pindua matumizi ya bando.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Una MB unawaza kuongea. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, ongea upendavyo, pindua utakavyo.
Kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania, pindua units zako kuwa dakika au MB au SMS unavyotaka. Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua.
Vodacom, power to you.